Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, wakati Tanzania tukiendelea na hili janga la mafuta, ambapo ni siku moja tu baada ya bei ya mafuta kutangazwa kupanda hapa nchini Tanzania, Waziri wa Nishati January Makamba leo hii amesema kwamba nchi haina uhaba wa mafuta, hivyo wananchi wasiingiwe na taharuki yoyote. Namnukuu akisema kwamba mafuta yaliyopo kwenye maghala na vituo vya mafuta pamoja na mafuta ambayo yanashushwa bandarini kwenye meli yanatosheleza kwa uhakika kabisa mahitaji ya mafuta nchini. Hakuna uhaba wa mafuta nchini na hakuna haja ya taharuki yoyote, sababu nimeona jana baadhi ya watu wameanza kukimbia kwenye vituo na kujaza mafuta kwa wingi na kuleta taharuki. Mpenzi mtazamaji, tazama January Makamba akielezea hili.
Mafuta yaliyopo kwenye maghala na vituo nchini na mafuta ambayo yanashushwa bandarini kwenye meli yanatosheleza kwa hakika kabisa mahitaji ya mafuta nchini. Naomba nirudie, hakuna uhaba wa mafuta nchini na hakuna haja ya taharuki yoyote. Kwa sababu tumeona jana baadhi ya watu wameanza kukimbia kwenye vituo na kujaza mafuta kwa wingi na kuleta taharuki. Tumejitahidi sana kusimamia sekta hii vizuri, na mfumo wetu wa uagizaji na uingizaji wa mafuta ni mfumo thabiti kabisa ambao unatuhakikishia usalama wa uwepo wa mafuta nchini, na tumeendelea kuusimamia mfumo huo kuhakikisha kwamba mafuta yanaendelea.